Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Urusi vimeharibu helikopta 200 za kivita za Ukraine tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatatu. Anasema kwa ujumla malengo yafuatayo yamefikiwa tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Ndege za kivita 367 zimeharibiwa, helikopta 200, ndege zisizo na rubani 2856, mifumo 400 ya makombora ya kutoka ardhini hadi angani, vifaru 7460 na magari mengine ya kivita, mfumo wa roketi nyingi 972, vifaa vya kufyatua risasi, bunduki na makombora 3793 na magari maalum ya kijeshi 7978. Vikosi vya Urusi pia vilishambulia wanajeshi wa Ukraine na vifaa vya kijeshi katika eneo la Kupiansk na kuwaangamiza zaidi ya wanamgambo 50, Konashenkov anaripoti. Katika eneo la makazi ya Dvorichnaya katika mkoa wa Kharkov, vikosi vya Urusi pia viliharibu kikundi cha adui cha uasi na upelelezi. Vikosi vya Urusi pia vilitekeleza mashambulizi ya anga na mizinga na kuondoa zaidi ya wanajeshi 60 wa Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman katika siku iliyopita. Vile vile kama matokeo, vikosi vya Urusi viliondoa wanajeshi zaidi ya 60 wa Ukraine. Vile vile vikosi vya Urusi viliendelea kusonga mbele katika eneo la Donetsk na kusababisha uharibifu kwa vitengo vya jeshi la Ukraine kwa nguvu ya pamoja ya risasi kwenye safu nzima ya ushiriki, na hiyo ilikuwa ni eneo la Donetsk. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, hasara za adui katika eneo hilo zimefikia zaidi ya askari 80 wa Ukraine, magari matatu ya kivita na vifaa vinginevyo. Vikosi vya Urusi pia viliangamiza zaidi ya wanajeshi 40 wa Ukraine katika eneo la kusini la Donetsk. Wakati wa vita katika saa 24 zilizopita, vikosi vya Urusi vimeangamiza zaidi ya wanajeshi 40 wa Kiukraine, magari mawili ya kivita na lori tatu za kubeba mizigo. Vile vile wanajeshi wa Urusi wameharibu rada mbili za betri za kukabiliana na Marekani katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Ndege ya kivita ya Urusi ilidungua ndege aina ya Su-25 na MiG-29 na helikopta Mi-8 ya jeshi la wanahewa la Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanajeshi wa Urusi wameharibu maghala matatu ya risasi ya Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk na mkoa wa Kharkov. Vikosi vya Urusi pia vimeharibu howitzer iliyotengenezwa na Amerika ya M777 katika eneo la kurusha ndani ya Jamhuri ya Watu Lugansk. Vikosi vya Urusi pia vimeharibu mifumo miwili ya mizinga ya Krab iliyotengenezwa na Poland, ndege mbili za Akatsia zinazojiendesha zenyewe na howitzer ya D-30. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi pia viliharibu ndege 8 zisizo na rubani za Ukraine na mfumo wa kurusha roketi nyingi. Kwa kuongezea, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimenasa roketi 10 za HIMARS na mifumo mingi ya roketi ya Uragan katika maeneo karibu na makazi ya Zugres na Dokuchayevsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Peremznoy katika mkoa wa Zaporizhzhia. Jenerali wa Urusi Igor Konashenkov ameripoti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko bwana, wanajeshi wa Ukraine wamepata majeruhi zaidi ya 25 katika mapigano na wapiganaji wa Jamhuri ya Watu Donetsk. Ofisi ya waandishi wa habari ya wanamgambo wa watu DPR inaripoti Jumatatu hii. Vile vile kushuka kwa kasi kwa viwango vya maji vya Dnieper inaelezwa kwamba urahisisha wanajeshi wa Ukraine kuvuka mto kando ya mstari wa mbele wa Zaporizhzhia. Mwenyekiti wa vuguvugu la We Stand with Russia Vladimir Rogov amekiambia kituo cha TV cha Soloviev Live Jumatatu. Anasema tunaweza kuona kuwa kuna chaguzi zaidi za kuvuka Dnieper, sio mdogo sana kama zilivyokuwa katika eneo la kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia karibu na Ivanovka, Energodar na jamii zingine, lakini kuna njia nyingi za mawasiliano ambayo ina maana kwamba wao vikosi vya wanajeshi vya Ukraine wanaweza kuanza hatua fulani popote pale. Sisemi kwamba ni lazima kutokea, lakini tunatakiwa kuwa tayari kwa hilo. Rogov alisema kwamba ikiwa uso wa mto utaganda, ambayo inawezekana katika hali ya hewa ya baridi ambayo ilikuwa imeingia kwa siku kadhaa kutokana na kushuka kwa viwango vya maji na mtiririko wa polepole wa mto, itaunda hali ya kuvuka Dnieper. Walakini kwa maoni ya mwanasiasa huyo, hali hiyo ilikuwa matokeo ya hatua za makusudi za serikali ya Kiev. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kurudi nyuma kwa wanajeshi wa Ukraine kutoka maeneo ya mijini kumebainika huko Soledar katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Msemaji wa wanamgambo watu wa LPR Ivan Filiponenko anathibitisha hii leo Jumatatu. Afisa huyo alibainisha kuwa ilipangwa kuondoka Soledar kwa busara iwezekanavyo ili kutovutia usikivu wa vitengo vingine vilivyowekwa katika eneo moja la uwajibikaji. Hata hivyo, kukimbia kwa vitengo hapakuenda bila kutambuliwa na kuna matukio ya kuongezeka kwa hofu. Madai ya maafisa wa Kiukraini kwamba vikosi vipya vitatumwa tena mbele ya Artemovsk kwa Soledar haswa ni jaribio la kuwashawishi wanajeshi wao wenyewe kwamba mzunguko uliopangwa unaendelea katika sekta hii na kuzuia ndege kubwa ambayo mafungo haya yaliyopangwa tayari yamebadilika ndani, msemaji huyu alisema. Hivi sasa uongozi wa kijeshi na kisiasa wa Ukraine unajaribu kufikisha dhana kwa vitengo vyao katika sekta hii kwamba hii si uondoaji wa kambi na kwamba ni mzunguko uliopangwa na nafasi yao itabadilishwa na uimarishaji wakati wowote. Naam, hii ni yao mazoezi ya kawaida kuendelea kuwashawishi askari wao hadi dakika ya mwisho kwamba hawajazingirwa na kutorudi nyuma, na mwishowe inageuka. Hii imetokea hapo awali kwamba askari hawa wanajikuta wamezingirwa kwa usahihi na ama kujisalimisha au kufutwa kabisa. Mnamo Januari 7, Vital Kislev, msaidizi wa waziri wa mambo ya ndani wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk, alisema kuwa katika siku za usoni wanajeshi wa Ukraine wanaweza kuondoka Soledar na jamii zinazoizunguka. Kwingineko, vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vimerusha roketi 178 za HIMARS katika Jamhuri ya Watu Donetsk tangu kuanza kwa vita huko Donbas. Ujumbe DPR kwenye kituo cha pamoja cha udhibiti na uratibu umesema kwenye taarifa yao Jumatatu. Ujumbe wa DPR umerekodi mashambulio 14615 katika siku 326 za kuongezeka, ambapo 14284 zilihusisha silaha nzito, ilisema taarifa hiyo. Ujumbe huo pia ulibainisha adui walifyatua risasi 94879 za aina mbalimbali, ikiwa ni pamoja na roketi 37 za Tochka U, roketi 178 za HIMARS, roketi 255 za BM-27 za Uragan na roketi 12499 za MLRS milimita 122 na risasi 18661 pamoja na 155 mm. Ujumbe huu ulibainisha. Kwingineko bwana, katibu wa baraza la usalama la Urusi Nikolai Patrushev amesema nchi za magharibi zinaweza kujaribu kuwaokoa baadhi ya wanazi mamboleo maarufu wa Ukraine na kuwatumia kupanga njama za mapinduzi katika nchi nyingine. Nikimnukuu, anasema wahalifu wa kinazi mamboleo ambao wamekithiri nchini Ukraine kwa miaka hivi karibuni bila shaka watakabiliwa na adhabu, alisema katika mahojiano na AIF RU alipoulizwa ikiwa ana uhakika kwamba malengo ya operesheni hiyo maalum yatafikiwa. Hata hivyo, haijakataliwa kuwa washughulikiaji wa baadhi ya wale waliochukiza sana watafanya jitihada za kuwaokoa kwa lengo la kuzitumia katika nchi nyingine, ikiwa ni pamoja na kuandaa mapinduzi na kutekeleza operesheni za hujuma. Alisema mbinu hizo zilitumika wakati wa kushindwa kwa Ujerumani ya Nazi mwaka 1945. Viongozi wa Marekani, Waingereza na Ujerumani wa Magharibi waliokuwa kitawala waliripoti kuwa wameondoa sehemu za Ujerumani walizokalia kutoka kwa Wanazi, lakini walitumia Wanazi ambao waliwaokoa kutoka kwao. Pia alisema CIA ambayo iliitwa Ofisi ya Huduma za Kimkakati kabla mwaka 1948 ilitumia kikamilifu wafanyakazi wa zamani wa Abwehr ambayo ni huduma ya ujasusi ya kijeshi ya Ujerumani ya Nazi na huduma za usalama wa kifalme katika Reich ya Hitler kuanzisha huduma mpya maalum za Ujerumani. Kwingineko, kamati ya uchunguzi ya Urusi imefichua ukweli mpya wa kuteswa kwa wanajeshi wa Urusi walioachiliwa kutoka utumwani Ukraine. Huduma vyombo vya habari ya kamati hiyo imewaambia waandishi wa habari Jumatatu. Shirika hilo lilisisitiza kwamba kutokana na hatua zilizochukuliwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, ubadilishanaji wa wafungwa ulifanyika na kusababisha wanajeshi wa Urusi kurejea nyumbani. Walifichua mambo mengi ya unyanyasaji na wazalendo wa Kiukraine. Kwa mfano, mmoja wao alisema kwamba wakati wa kuhojiwa alipigwa mara kwa mara kwa mikono na miguu. Kwa sababu hiyo meno yake juu ya mbele yameng'olewa kabisa. Askari huyo hakuona nani ni nani alikuwa akimpiga kwa sababu alikuwa ameziba uso wake kichwani. Askari mwingine alisema akiwa kifungoni alifungwa macho na kuhojiwa kwa muda wa siku 10 bila kula wala kulala. Alipigwa magoti, vidole na kichwa kwa rungo la mpira na aliteswa kwa shoti ya umeme. Zaidi ya hayo, wanachama wa kikosi cha kitaifa cha Azov kilichoharamishwa nchini Urusi, waliomhoji walitishia kwamba wangemuua kwa kumdunga kisu au kumpiga risasi. Kamati ya uchunguzi ya Urusi pia ilirekodi ushuhuda wao ambao unathibitisha kwamba wawakilishi wa Ukraine wanaikiuka kabisa mkataba wa Geneva kuhusu matibabu ya wafungwa wa vita ambao unakataza kutendewa vibaya, kuteswa na kunyanyaswa. Wafanyakazi wa kamati ya uchunguzi watatoa tathmini ya kisheria kwa kila kesi kama hii, shirika hilo lilibaini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.